Story ya Harmonize kwa namna ambavyo amemfanyia bosi wake wa zamani, ama tunaweza kusema baba mlezi wa mziki ambaye ni Diamond Platnumz Simba. Tunamzungumzia star wa mziki kutoka Tanzania pamoja na Harmonize, star ambaye anakuja kwa kasi akilinganishwa na miaka ambayo Diamond alikuwa nayo kwa miaka 6. Je, alikuwa na mafanikio na hivyo ambavyo anafanya Harmonize? Hii ni Mnazi FM 87.3, tunazungumzia kwa upande wa Arusha. Bana, kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea. DJ Dodo hapa, nataka nikusogezee nikueleze mengi. Kwanza kabisa tunafahamu ya kwamba aliyekuwa babake mlezi kimziki Diamond Platnumz ama Nasibu Abduli, kuna namna ambavyo sasa hivi Harmonize ametajwa kuwa ndiye msanii pekee wa Kitanzania aliyechaguliwa kufanya show mbalimbali na amepiku nafasi ambazo alikuwa nazo Diamond Platnumz. So Harmonize tunasema congratulations kwa sababu kwanza ameweza kufanya show katika tamasha kubwa duniani tuliliona la Interswitch One Africa Music Festival 2021 ambalo lilifanyika jijini New York nchini Marekani Oktoba mosi mwaka huu, nafasi ambayo kwa miaka mingine huchukuliwa na Diamond Platnumz. Harmonize ametikisa na ngoma yake ya hashtag Teacher na mpaka sasa hivi inatikisa. Sasa ataonyesha na tunaona uwezo wake mbele ya mastaa kutoka nchi mbalimbali za duniani. Ameuonyesha uwezo wake kwa Mr Flavour, Olamide, Tiwa Savage, Oklede, Bella Shmurda, Wad Rema na Tome, wote kutoka nchini Nigeria. Lakini pia kuna wengine kama kina Cranium kutoka Jamaica, Busiswa kutoka Afrika Kusini na Kao Kese kutoka Ghana na D12 wa Marekani. Ikumbuke kwamba Harmonize alipata umaarufu katika soko la kimziki baada ya kujiunga na lebo ya WCB iliyo chini ya CEO wake Diamond iliyokuwa mwaka 2015. Lakini pia kwa mwaka 2020 Konde Boy aliachia albamu ya Afro East ambayo ilifanyika ndani ya nje ya Tanzania. Unaona? Yaani kwamba aliweza kufanya basi ngoma mbalimbali na wasanii mbalimbali wa ndani na nje ya Tanzania kama Burna Boy, Khaligraph Jones, Mr. Eazi na wengine wengi. Lakini pia tukaona kwa namna ambavyo alijitahidi kwa vingi ambavyo pia aliweza kuvifanya. Konde Boy Mjeshi mwenye umri wa miaka 31 hivi sasa anamiliki lebo kubwa ya mziki Afrika Mashariki ya Konde Music Worldwide ambayo inasimamia vipaji vya wasanii sita. Kuna Kili, kuna Ibra, kuna Angela, kuna Country Wizzy, kuna Chidi, kuna Skales wa Nigeria kwa upande wa Afrika Mashariki. Lakini pia katika tamasha la One Africa Music kuna alichokifanya Harmonize. Tunafahamu ni miongoni mwa matamasha makubwa. Yes, ilo tamasha la One Africa Music Festival ni moja kati ya matamasha makubwa ya mziki duniani, kwani hutoa nafasi kwa wanamuziki kutoka nchi mbalimbali kuperform sehemu moja na kuonekana kila kona ya dunia. Sisi tunaelewana. Lakini hadi sasa tamasha hilo linashikilia rekodi ya kualika wasanii wakubwa kwa ajili ya kutumbuiza kama Wizkid, Davido, Diamond, King Kiba, Cassper Nyovest, Faino na wengine kibao ambao wakishaonekana kwenye jukwaa hilo basi hutambulika kama wasanii wakubwa. Lakini for this time pia Harmonize yuko ndani yake. Unaona surprise, kama ulikuwa hujui tamasha hili huwa linafanyika kila mwaka na mwaka huu linafanyika New York nchini Marekani katika ukumbi mkubwa wa Coney Island Amphitheater. Ukumbi huu ulianza kutumika rasmi Julai 2016 huku ukiwa na uwezo wa kuingiza zaidi ya watu 5,000 waliokaa kwenye viti na wachache katika sehemu ya kusimama. So tunasema okay, congratulations. Na ticket zimeweza kuuzwa na ziliuzwa kulingana na eneo mtu ambalo aliweza kuketi. Tiketi moja tunakumbuka iliuzwa shilingi 70,000 hadi 500,000. Lakini pia Harmonize alianza maisha yake kutoka Chitoholi hadi Marekani. We know alitoka Chitoholi, kijiji cha Chitoholi, Tandahimba mkoani Mtwara, akaenda Dar kisha New York City sasa hivi, na anazidi kuenjoy na anazidi kupigania ndoto zake kufikia yale malengo ambayo alikuwa ametaka. Lakini tusahau kwamba alitoka kwenye familia ya kimaskini na familia hali duni kabisa, na huko alipata malezi ya dini, lakini yeye akaacha yoyote, akaacha na shule, akajikita katika mziki ambao haukuwa unamlipa kwa kipindi cha nyuma, huku akifanya biashara ndogo ndogo kama kuuza maji na matunda katika mitaa ya Kariakoo jijini Dar. Hivyo ni machinga halisi ili mkono uende kinywani na kupata pesa za kusukuma mziki wake. Harmonize ameweza kuwakalisha wakubwa. For example, BSS alikatishwa tamaa lakini akainuka tena. Harmonize amejitahidi kwa miaka ya nyuma. Diamond alikuwa akichaguliwa yeye kutoka Tanzania kufanya vitu vingi, show mbalimbali na vitu vingine vikubwa vikubwa, lakini kwa sasa hivi imeonekana kwa Harmonize kwamba amekuwa akichaguliwa mfululizo, huku wananzengo wakihusianisha na uwezo aliokuwa nao Mondi zamani kwa kipindi ama kwa miaka ambayo alikuwa nayo kama alionayo sasa hivi Harmonize. Ndio tunazungumzia hapa. Nataka niseme kitu, yani hatumlinganishi Harmonize na Diamond Kwa umri ama kwa vitu ambavyo anavifanya kwenye industry. No, tunamlinganisha Harmonize na Diamond kwa miaka ambayo Diamond alikuwa nayo ya kipindi hiki aliyoko nayo Harmonize, yani kwenye industry, kwa sababu Harmonize ana miaka 6. Sasa tunarudi miaka 6 nyuma, tunajiuliza, je, Diamond alivyokuwa na miaka 6 kwenye industry alikuwa na mafanikio haya alionayo Harmonize kwenye industry? Harakati hizi alizifanya alivyokuwa kwenye industry na miaka 6? Aliweza kufika huko alikofika Harmonize kwenye industry na miaka 6? Yani kuna vitu ambavyo tunapenda tuvilete kwenu ili tuamini kabisa kwamba kile tunachokizungumza is the reality, kwamba Harmonize ana deserve heshima yake kwa namna moja au nyingine, lakini Diamond pia ana deserve heshima sana kwa sababu amewasaidia wengi na ndiye ambaye amemsaidia Harmonize huyu kuweza kufika hapa alipo. Lakini pia ziara ya Harmonize Marekani yatajwa. Baadhi ya vyanzo vinadai kuwa huenda kuna umafia ambao umefanywa na Harmonize ambaye yupo nchini Marekani kwa ajili ya ziara za show zake, hivyo inawezekana huko ndiko alikoonekana na kupewa shavu hilo. Unaona eh? Yes, sasa tutajua mengi atakaporudi na movement nyingi. Lakini pia kwa meneja wa Harmonize tunamzungumzia Beauty Mmari almaarufu kama Mjerumani, amesema kuwa ni dalili njema kwamba mziki wa Bongo umependwa, yani kwamba watu at least wanaonyesha respect. Ni ishara kwamba mziki wetu unasikilizwa kwenye mataifa tofauti tofauti. Kwa hiyo mziki umefika mbali na tunashukuru kwa namna tunavyopokelewa hapa Marekani. Lengo letu ni kuona mziki unafika mbali na fursa tunayopata tunashukuru kwa sababu zinamsogeza Harmonize kwenye malengo ambayo anataka kuyafikia. Lakini akaongeza kuwa anaamini kwamba anachokifanya yeye Mjerumani na anachokifanya na kundi zima ambalo liko kule la Kondegang ni kwamba lina manufaa katika industry nzima ya mziki wa Tanzania na sio kwa Kondegang ama kwa Harmonize. Ndivyo ambavyo amezungumza. Lakini pia akaongeza kwamba ushindani wa ndani si mbaya kwa sababu unatukuza, lakini tunapotoka ushindani sisi kwa sisi na kwa mataifa mengine, yani kwamba sio tu hapa ndani, tufanye sisi kwa sisi na kwa mataifa mengine. Kwa hiyo lengo letu liwe ni kuwa na wasanii wengi wa kimataifa kama walivyokuwa wengine, unaona kutoka mataifa mengine ambao ni wengi. Unaona, ndicho ambacho alikizungumza Beauty Mmari, akaweza kuzungumza kwa niaba ya yale mengi ambayo yanaendelea ambayo sisi tulikuwa hatujayafahamu, yako behind the camera, yako behind the carpet, yani always kwamba tufahamu vitu vingi, lakini katika vichache hivyo ambavyo ametujuza Beauty Mmari, basi imetusaidia na sisi kufahamu mengi zaidi. Mimi ni Tatiana wako Aniana, hakikisha una subscribe channel yetu YouTube, lakini pia una turn on notification ni DJ Dodo Official. Yani Instagram unaandika official.djdodo unanipata, ama at official DJ Dodo, at DJ Dodo Official. By the way, unatupata kiulaini kabisa na unazidi kutufuatilia kwa kufollow account yetu ya Instagram na kuzidi kupata update pamoja na sisi. Bye bye.